Habari zenu na karibuni tena kwenye channel yenu ninayopenda ya Swahili Naptural. Leo nataka kushare na nyinyi mabadiliko niseme ambayo nimeyaona kwenye nywele zangu. So kwanza naona kama vile kuna production nyingi zaidi ya sebum. Sebum ni yale mafuta ya asili ambayo ngozi yenyewe ina ya produce. Unajua hata kama hujapaka mafuta lakini ukijishika unanata sebum. So nimenotice kwamba kama vile nywele zangu zinakuwa na build up haraka zaidi, alafu pia ngozi inawasha. Na kitu kingine pia nimenotice tu huwa nakuwa nikisweat napata kunatanata huko ambako sipendi kabisa. So hivyo vitu nilikuwa sivioni ama sijavi experience kabla ya ujauzito na kabla ya kujifungua. Kwa hiyo nimeamua kutreat, kujaribu kusaidia ngozi yangu ya kichwa, hasa kwenye upande wa kuwashwa kwa kufanya treatments za asili zaidi. So leo nataka kuosha nywele zangu, lakini sitaki kutumia shampoo, natumia aloe vera pia na apple cider vinegar. So let's see how that works. Nilikuwa nafikiri nina clay mahali, bentonite clay, lakini sina. Otherwise ningetumia tu bentonite clay pamoja na apple cider vinegar na maybe aloe vera ningefanya mask or something, lakini ni hivyo vitu viwili, so nitavitumia tuone itakuwaje kama itaniondolea, maana nina mafuta kibao. Nikikuna hivi nitafanya close up ili muone, sio kwenye kucha zangu yak, but kwenye ngozi kwa huku nyuma especially. So stay tuned. So kwanza kabisa naanza na aloe vera, na kama unavyoona nywele zangu ni kavu haswa, lakini uzuri wa aloe vera huwa pia inasaidia kumoisturize nywele. Anyway, niliandaa aloe vera yangu nikaweka gel yangu kwenye chupa kwa ajili ya kurahisisha kuapply, na nitaonyesha video jinsi ambavyo naandaa aloe vera gel. Na nilifanya hivi kwa sababu nilikuwa mambo ya kuapply kutoka kwenye lile jani moja kwa moja kwa inaacha vipande vya aloe vera kwenye nywele zangu. Kwa kweli I wasn't interested. So faida kuu ya aloe vera ambayo nilikuwa naifuata tuseme ama naitaka kwenye treatment hii ni enzymes zinazopatikana kwenye mmea huu ambazo zinasaidia kuhuisha seli za ngozi, kwa sababu pia hicho ni kitu ambacho kinaweza kupelekea kuwashwa kwa ngozi. Of course pia aloe vera ina faida nyingine nyingi, lakini hiyo ndio kuu nilikuwa naifuata, na pia tabia yake ya kuwa kisafishi, kwa hiyo kuweza kusafisha ngozi yangu. Niliamua kuacha kutumia vidole kwa sababu ngozi kwa inaniwasha, nikawa nakuwa tempted kutumia kucha. Kwa hiyo nikachukua brush yangu ya massage, ya scalp massage, nikatumia, na hiyo ilinisaidia kwa sababu iko very gentle kwenye ngozi, lakini pia ilinisaidia kuna ngozi kidogo. Baada ya kumaliza na scalp massage, nikapaka gel iliyobakia kwenye nywele zangu, of course again kuzisafisha, na nilikuwa sijatumia products zozote za kununua dukani kutengeneza twist hizi. Nilifanya leave-in conditioner yangu ilikuwa ni aloe vera, nikapaka flaxseed gel. No, actually leave-in conditioner ya Jackie's, nikapaka flaxseed gel basi na mafuta. Kwa hiyo sikuwa na products nyingi sana, na hiyo ilikuwa yote kwa sababu nilikuwa naona napata build up kama nilivyosema. Anyway, so baada ya kumaliza hapo nilikaa nayo tu kidogo kwenye nywele, nikaenda kusuuza. Sikukaa nayo muda mrefu sana kwa sababu haikuwa ni treatment per se. Of course bila kusahau edges zangu, aloe vera inasaidia sana kukuza nywele. Kwa hiyo nilihakikisha kwamba imefika kwenye edges zangu, na nilisuuza tu na maji ya uvuguvugu na kukausha na t-shirt. Baada ya hapo nikafuatia na treatment yangu ya apple cider vinegar. Na hii nilitengeneza kwa urahisi kabisa. Unachanganya kiwango kinachofanana cha apple cider vinegar na maji. Kwa hiyo kama ukitumia kikombe kimoja cha apple cider vinegar, kikombe chochote kile, utatumia na kikombe hicho hicho kupimia maji yako. Mimi nilitumia kikombe changu hiki ambacho kina measurements pembeni, kwa hiyo ilikuwa rahisi. Kama unavyoona, na hapo measurements zangu ni kikombe kimoja, yani 1 cup Hii ni viwango vya Marekani nadhani, vipimo. Nikaongeza na maji kwa hiyo ikawa vikombe viwili. Is it? Ama nusu na nusu. Anyway, it doesn't matter. General idea ni kwamba kiwango utakachotumia cha apple cider vinegar ni kiwango udilute na kiwango hicho cha maji. Baada ya hapo nikaimimina kwenye chupa. So kwa faida ya video hii na kwa faida ya wenzangu na mimi ambao pengine hamwezi kununua apple cider vinegar za 50,000 za elfu ngapi, unaweza tu kutumia American Garden ya shilingi 5,000. Lakini mimi mtaona kwenye chupa yangu ilikuwa kidogo dark kwa sababu nilitumia apple cider vinegar ambayo nimetengeneza mwenyewe. Na yes, nitaonyesha video jinsi ya kutengeneza apple cider vinegar nyumbani kwa urahisi kabisa. So yeah, nikachukua chupa yangu na kupaka kwenye ngozi kwanza mchanganyiko wangu. Na of course apple cider vinegar ina faida nyingi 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 mno nzuri kwa nywele, lakini sana sana mimi kwa wakati huu nilikuwa nataka faida yake kuu